Wagalatia 3 mstari wa 26 tumeona anasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Mungu ndiyo aliyetufanya sisi kuwa wana wa Mungu. Warumi 8:17 anasema kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu pamoja na Kristo. Kama si tu watoto basi sisi tu warithi, warithi wa Mungu pamoja na nani? Pamoja na Kristo. Kuna kisa ambacho tunakiona kimeandikwa na Biblia kwenye Luka sura ya 15 kuanzia mstari wa 11 mpaka 32. Anamzungumzia prodigal son, mwana mpotevu. Baada ya kuomba yeye agaiwe sehemu ya urithi wake na baba yake, alipogaiwa sehemu ya urithi, aliuza kile alichorithishwa na baba yake, akakitumbua kwa starehe na hanasa, akaishiwa. Ikafika mahali akawa maskini kapuku, akawa anakula kwenye majalala, anakula vyakula ambao anakula nguruwe. Mtoto huyu ambaye ni mpotevu, baada ya kuteseka na kula nguruwe majalalani, ilifika siku akasema, jamani, hata kama nimechezea mali ya baba yangu, nimeiuza, mimi sistahili kula na nguruwe, yanipasa kurudi kwa nani? Kwa baba yangu. Biblia inaniambia aliporudi nyumbani kwa baba yake, baba yake alifungua mikono yake akampokea, akamkumbatia, akasema aoge huyu, avalishwe nguo mpya, aketishwe kwenye kiti na avalishwe pete, atengenezewe chakula na vinywaji vizuri. Kijana huyu alichezea ile neema nyumbani mwa baba yake, alichezea kile kibali. Ni sawasawa na mwanadamu ambaye anayeichezea neema ya Mungu leo, kibali cha Mungu leo. Ni sawasawa na mwanadamu leo ambaye anaishi katika hali ya dhambi, hali ya matope. Anapoamua kusema nimrudie baba yangu, nimrudie Mungu, Mungu waga anafungua mikono yake, anamkumbatia mwanadamu. Mungu angalii makosa, atafuti makosa. Mungu anaangalia moyo wa dhati uliamua kubadilika, uliamua kumrejea Mungu, mkumbatia na kumbadilisha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Tunaona shetani ibilisi siku zote huwa anashambulia utambulisho wetu sisi katika Kristo Yesu. Shetani anashambulia utambulisho wetu ili kuharibu mahusiano yetu sisi na Mungu tulionayo. Yesu Kristo anatutafasiri sisi ni nani kupitia yeye ni nani kwetu, na nini Yesu Kristo alichofanya kwa ajili yetu, nini Yesu Kristo alichofanya ndani yetu, na nini Yesu Kristo anachofanya kupitia sisi. Yesu Kristo anatutafasiri kupitia yeye ni nani, kuwa sisi ni nani, kipi alichokifanya ndani yetu na kupitia sisi. Shetani alianza kuharibu mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Alianza kushughulika na kushambulia utambulisho wa mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu tokea kwenye Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 tunaona shetani anataka kubatilisha kwa hila, kuingiza hila ndani ya Adamu na Eva. Anasema eti Mungu ndivyo alivyowaambia. Kile ambacho Mungu alichoongea na Adamu, namna ya kuishi katika bustani ya Eden, shetani anakuja kwa hila, anasema eti ndivyo Mungu anavyowaambia. Anasema kwamba anajua huyo Mungu, siku ambapo mtapojua mema na mabaya mtakuwa kama yeye. Anawatoa katika ule utambulisho Mungu aliweka ndani yao, ule uhalisia wao katika Kristo, katika Mungu, ili aweze kuharibu mahusiano yao na Mungu, aweke mbali. Wakati mwingine shetani anarudia mchezo ule ule katika namna ya nyoka kwenye Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 13. Baada ya Yesu Kristo kufunga siku 40 mchana na usiku, tunamwona shetani huyo huyo ambaye aliyemdanganya Adamu na Eva kwa namna ya nyoka Ndio huyo huyo anamfuata Yesu Kristo, anamdanganya kwa hila zile zile, imeandikwa, imeandikwa unisujudie, imeandikwa badilisha mawe kuwa mkate. Siku zote shetani huwa anatumia uhitaji wa mwanadamu au mambo yaliyomzunguka mwanadamu ili aweze kumtoa mbali na kumweka mbali na mahusiano yake na Mungu aliyemuumba. Leo hii ili tuweze kuishi sawa sawa na kile ambacho Mungu alichoahidi juu ya maisha yetu, lazima tuseme kile ambacho Mungu alichosema juu ya maisha yetu, kile alichotuahidi kuhusiana na maisha yetu. Tunaona mambo ya msingi ya kusema au ya kuyatangaza. Sisi kama wana wa Mungu tunapaswa kutangaza kwamba sisi tumefanyika kuwa ni viumbe vipya. Mambo ya kale yamepitwa, utu mpya umeumbika ndani yetu. Ameandika Paulo kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Lazima tutangaze ndani yetu kwamba tuna uzima wa milele, uzima wa milele uko ndani yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 na 12 anasema Yesu Kristo aliweka uzima ndani ya mwana, ndani ya Yesu Kristo. Yoyote mwenye huyo Kristo, yoyote mwenye Yesu Kristo anao huo uzima. Lazima tutangaze kwamba uzima wa Kristo, uzima wa milele uko na sisi, uko ndani yetu. Mbingu imefungamana na mwamini, mbingu iko ndani ya ubinadamu yule anayemwamini Yesu Kristo. Lazima tutangaze na lazima tukiri kwamba sisi Kristo Yesu ametufanya kuwa ni nuru ya ulimwengu. Yohana 8 mstari wa 12, Yesu Kristo anasema mimi nimekuja kama nuru ya ulimwengu, na yoyote yule atakayeniamini na kunifuata atafanyika kuwa ni nuru ya ulimwengu. Tutareflect kile ambacho Kristo Yesu alichokifanya ndani yetu na wengine wataiona nuru. Kwa hiyo kokote kwenye hali ya giza kwenye maisha yetu, giza halipasi kuwepo, kwa sababu nuru ya Kristo inaangaza ndani yetu kupitia neno la Mungu. Tunapaswa kujitangazia ndani yetu na kujihakikishia ule ulinzi wa kimungu Mungu aliyokusudia kabla hata kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mfalme Daudi, Nabii Daudi anaandika kwenye Zaburi 121 mstari wa 7, siku zote Mungu analinda nafsi ya mwenye haki. Zaburi 121 mstari wa 7, Mungu analinda nafsi ya mwenye haki. Isaya 54 kuanzia mstari wa 15 mpaka 17 anazungumza habari ya wale waliofanyika kuwa wenye haki, wale Mungu aliowakusudia, wale wanaoamini katika Mungu wa kweli. Hakuna silaha itakayofanyika juu ya hao watu. Hakuna kinywa kitakachoinuka kukiri, kutangaza uharibifu, mauti au udhaifu utakaochukua nafasi. Alafu anamalizia anasema mstari wa 17, na huu ndio urithi, huu ndio urithi wa wale wanaomwamini Yesu Kristo, kwamba yoyote atakayekusanyana huko na kufanya silaha za uharibifu na mashambulizi hazitafanikiwa kwa wale ambao ni warithi, wale ambao wana wa Mungu. Na kinywa chochote kitakacholaani kwa manuizo ama viapo hakitafanikiwa. Huu ni urithi tunapaswa tuukiri na kutangaza usiku na mchana. Jambo lingine la msingi la kukiri na kutangaza usiku na mchana, amesema kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5, tunashinda, tunalindwa kwa nguvu za Mungu kupitia nini? Kupitia imani. Imani yetu katika Kristo Yesu inatupa ulinzi wa nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Waraka wa kwanza Petro 1 mstari wa 5. Ulinzi wa kimungu Mungu ameugarantii, upo, ni sisi tu kuutangaza, kuukiri na kuelewa kwamba upo kwenye maisha yetu. Mungu alichokusudia kutulinda hata kama tujajifahamu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4 anasema, enyi watoto wadogo, hamjui kwamba aliye ndani yenu ni mkubwa, ni mkuu kuliko aliyoko duniani. Yesu Kristo yuko ndani yetu, ni mkubwa kuliko shetani ibilisi, ambayo kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 Mtume Paulo anasema ni Mungu wa dunia hii. Yesu Kristo ambaye yuko ndani yetu, amefanya makao ndani yetu, ni mkuu, ni mkubwa kuliko hata shetani ibilisi aliyoko duniani.
Lazima ukiri hilo na uamini hilo. Ameandika pia kwenye kanisa la Warumi Mtume Paulo, kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31, anasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Huu ni ukiri wa mwamini, mtu ambaye anatambua utambulisho wake yeye ni nani katika Kristo Yesu. Unapokuwa unatangaza ukiri, unatangaza utambulisho wako wewe ni nani machoni pa Mungu. Mazingira ya kukuangalia, changamoto kikuangalia, inakuwa haina nguvu juu yako, kwa sababu inajua wewe unajitambua wewe ni nani katika Kristo Yesu. Nguvu ya kumshinda adui ni nguvu ya ukiri unaotoka ndani ya mtu anayemwamini Yesu Kristo. Siku zote shetani ibilisi ni mshtaki. Anapotushambulia anatufanya ndani yetu tujione kwamba sisi ni wenye hatia siku zote. Anatufanya ndani yetu tujione sisi ni watu wenye dhambi, wasiokuwa na thamani, wasiokuwa wenye haki. Anatushtaki. Biblia inasema yeye ni mshtaki, akitushtaki akizunguka huku na huku, anatushtaki usiku na mchana. Anataka tufanye mioyo yetu tujione sisi hatuna hatia, hatustahili, ili tuwe wadhaifu, tushinde kukiri na ule uhalisia wa utambulisho wetu katika Kristo Yesu uweze kupotea ndani yetu. Ukiwepo kanisani na ndani yako utambulisho wako wewe katika Kristo Yesu wewe ni nani, usipoonekana, hata mchawi, mwanga, mlozi, mganga mdogo tu anaweza akakuonea maisha yako, hata kama unanena kwa lugha ipi. Wanajua mtu ambaye anajifahamu, anajitambua yeye ni nani katika Kristo. Wanajua. Wakiona unajua kwamba wewe ni mwenye haki, kwamba Kristo Yesu alifanya kuwa ni laana, hakuna laana yote ya kuambatana na maisha yako, hawezi kusogelea. Wakijua kwamba wewe Kristo Yesu alifanya kuwa mwenye dhambi, akachukua dhambi zetu, akatuweka mbali na dhambi. Wakijua unajua, hawezi kukusogelea. Wakijua wewe unajijua kwamba wewe ni mbalozi, mwakilishi katika ufalme wa Mungu, wakijua unajua, hawezi wakakusogelea. Wanashughulika na watu ambao hawajijui wao ni nani, wanaokiri udhaifu ndio watu ambao wanaonewa kila.